Imefika yawe Yesu kwenda kuzungumza nasi, yawe Yesu kwenda kutupa chakula cha uzima, yawe Yesu kwenda kuburudisha nafsi zetu. Inaomba Yesu ukashuke, ili neno utakapoenda kupita, Yesu likapita kwa kila mmoja, kila mtu akalielewa. Hata kama mtu amefungwa kifungo gani, hata kama mtu ameshikiliwa mahali gani, hata kama mtu amekata tamaa kabisa, akafika mahali akasema hawezi tena, akafika mahali akanyosha mikono juu akasema siwezi. Inaomba neno lako litakapopita tukaweze tena, mfalme wa mbinguni. Lakini siachi kwenda kinyume na mpango wote wa adui na mamlaka zote za adui na ratiba za kuzimu, tunazipiga na kuziangamiza na kuzipindua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shuka na nguvu zako, kaonekane wakati wa neno. Lakini umeweka mtumwa na mtumishi wako mikononi mwako, inamweka wakfu sasa, mfalme wa mbinguni. Atakaposimama Yesu, asimame na wewe Yesu, simama pamoja naye mfalme wa mbinguni. Na semina hii jemedari inaiweka wakfu mbele zako mfalme wa mbinguni. Kumbuka tunakuhitaji Yesu, na tangu saa hii Yesu, semina hii ikiwa leo ni siku ya kwanza Yesu, inaiweka wakfu mbele zako kwa jina la Yesu Kristo uliye muumbaji, Yesu Kristo uliye mkombozi na Yesu Kristo uliye Roho Mtakatifu. Inaomba ukawepo mahali hapa, tunahitaji uwepo wako, maana bila wewe Yesu hatuwezi kwenda, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Na kama una pumzi ya Yesu na kama umekuja hapa ukimtegemea Yesu, piga makofi, ongeza vigelegele kwa Yesu. Karibu
Nikaribishe watazamaji wote duniani wanaotufuatilia kwa mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Karibishe watendakazi wote mlioko kwenye jiji la Yerusalemu kwenye semina inayoanza leo katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu, aliyetuokoa, aliyetuinua kutoka mautini, akatufanya tukawa hai. Hata sasa tuko hai na tutaendelea kuwa hai. Kesho yetu itakuwa nzuri kuliko leo. Kesho kutwa yetu itakuwa na utukufu. Yesu atainuliwa. Hata kama jana tulikwama, Yesu atatuinua kesho. Yesu atakuja na mafuta. Yesu atainuliwa, maana yeye ameinuliwa tangu mwanzo. Haleluya, haleluya. Kichwa cha somo, naomba nifundishe, Roho Mtakatifu nishike. Zifahamu pande mbili za madhabahu. Zifahamu, naomba tuwe darasani. Pande mbili za madhabahu. Zifahamu pande mbili za madhabahu. Kila kitu unachokifahamu kina pande mbili zenye sifa na tabia tofauti, lakini zote zinamhusu mwanadamu. Kila kitu. Mfano, siku moja ina usiku lakini ina mchana, ndiyo ikamilike masaa 24. Kwa lazima ujue masaa 12 ya kufanya kazi na yale mengine ni ya kulala, si ni ukweli? Kwa lazima ujue sura ya siku au ulimwengu. Kuna ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa damu na nyama. Nitakuwa ni mkweli. Kwa hiyo lazima ujue ulimwengu wa roho na muda wa kuutumia. Lazima ujue ulimwengu wa damu na nyama na nini kinakuhusu. Sinafundisha wapendwa? Ama mnifahamu, naitwa Mtumishi Ben. Na mke na watoto, nisahau kusema, wengine wako chuo kikuu mmoja, wengine wako sekondari, mwingine anapigana huko primary. Tuendelee. Bwana Yesu atusaidie. Nenda, kuna wageni eti. Usipojua pande mbili za madhabahu, ni rahisi sana kukaa madhabahuni lakini usifanikiwe chochote. Madhabahu ni nini? Ni mahali palipotengwa kwa makusudi au lengo maalum la mwanadamu kukutana na Mungu au miungu. Ni mahali maalum palipotengwa kwa dhumuni la Bwana Yesu, kama ni sisi kukutana na sisi, kama sio sisi, watu wa miungu wakutane na miungu yao. Naomba nifundishe kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, 10 hadi 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka 13.
Yes.
Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba.
kwenda Harani.
Alikuwa anaelekea Harani.
Mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
Mahali fulani alipofika akakaa huko usiku kucha.
Maana jua lilikuwa limekuchwa.
Maana jua lilikuwa limekuchwa.
Akatoa jiwe moja mahali pale.
Akachukua jiwe moja mahali pale alipolala.
Akaliweka chini ya kichwa chake.
Akaliweka chini ya kichwa chake kama mto.
Akalala usingizi pale pale.
Na usingizi ukampiga pale pale.
Akaota ndoto.
Na katika kulala akaota ndoto.
Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
na ncha yake yafika mbinguni.
Na ncha yake imekota kwenye uso wa nchi.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda
Tena tazama, malaika waliotumwa na Bwana Yesu Kristo Mungu wetu wanapanda na kushuka kupitia ile ngazi.
na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Na tazama, na Bwana Yesu mwenyewe amesimama juu ya hiyo ngazi.
Akasema, mimi ni Bwana Mungu wako,
Akasema, mimi ndiye Bwana Yesu Kristo Mungu wako.
Mungu wa Ibrahim baba yako,
Mimi nilitembea na Ibrahim baba yako,
na Mungu wa Isaka.
Isaka.
Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Hapa ulipolala nitakupa wewe na uzao wako.
Amen.
Mstari wa 16 mpaka wa 18.
Amen. Yakobo akaamka katika usingizi wake,
Akashtuka kwenye usingizi, akasema,
akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa,
nacho uhakika nilionao hapa yuko Bwana Yesu,
wala mimi sikujua.
Lakini mimi nilipofika sikujua.
Naye akaogopa akasema,
Na yeye akaogopa akasema,
mahali hapa panatisha kama nini?
Mahali hapa panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
Hii itakuwa nyumba ya Bwana Yesu Kristo Mungu wetu.
napo ndipo lango la mbinguni.
Lakini hapa hapa ndio lango la mbinguni lilipo.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
Yakobo akatoka alfajiri,
akalitoa lile jiwe aliloliweka chini,
akachukua lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake,
akalisimamisha kama nguzo,
akaligeuza likasimama kama nguzo,
na kumimina mafuta juu yake.
Akalimiminia mafuta juu yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zifahamu pande mbili za madhabahu. Nataka nifundishe taratibu ndio naweza nikapatikana. Biblia imetuonyesha mtu mmoja anaitwa Yakobo. Ikatuonyesha vile alisafiri usiku ukamkuta mahali, akaamua kulala. Mwambie mwenzako usilale kwenye semina. Yakobo wewe. Tende. Bwana Yesu atusaidie. Ama usemeshi huyo mtu ana shida, lazima akuite Yakobo. Biblia inasema alipolala akachukua jiwe akalifanya mto. Ndoto ikaja, akaona ngazi inatoka mbinguni ikashuka mahali amelala. Iliposhuka mahali amelala, akaona malaika wanapanda na kushuka. Akasema, ha, basi hapa, hii hapa iko nyumba ya Bwana Yesu Kristo Mungu wetu. Lakini sio hivyo tu, hapa kuna lango la mbinguni. Biblia inasema alipoamka akachukua lile jiwe akabadilisha ratiba. Nisikilize nisije nikakuacha. Akaligeuza, lilikuwa limelala hivi, akalisimamisha hivi. Akalisimika ardhini, akaliweka wakfu. Likawa madhabahu. Likawa nini? Likatoka kuwa mto, likawa madhabahu. Nikiamua kwenda hatua moja isiyo hapa, nitakwambia wako watu ambao wako kwa madhabahu na madhabahu ina ngazi ya kwenda mbinguni, ikachukua majibu ikaleta, lakini kwa ajili ya usingizi hawajajua. Leo Bwana amekuja kuwaambia wabadilishe namna ya kukaa kwenye madhabahu, maana unaweza ukakaa ukakaa hapo usipate jibu, lakini kuna saa ukijua upande wa pili ukaisimamisha, Yesu atakuja na kila kitu. Wako mzee jirani, jirani ni wewe ni. Haleluya. Ili nisiingilie mchakato, sema mchakato. Naomba niende hatua moja. Kuna kitu tunataka tujue. Semina hii kidogo itakuwa na vitu vizito na vigumu. Madhabahu.
Zozote zile ziko za aina mbili au zaidi, lakini moja ya madhabahu ni ya Mungu wa dunia hii. Mungu wa ndio maana tumekuwa so specific, mara nyingine tunamtaja Yesu ili ijulikane, tutofautishe. Maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia Mungu atatusaidia. Mungu atafanya nini? Atatusaidia. Sitaki kuingiza ushuhuda, lakini ningeonyesha mtu mmoja nilimuuliza kwa nini umeenda kwa mganga na mimi nimechoma nauli kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam, akaniambia kwa sababu alinipa Biblia, akaniambia na Mungu atatusaidia. Kwa hiyo na mimi nikaamini, maana tulishika Biblia. Yaani anajificha kwenye kivuli cha Biblia. Mungu yupi? Sijui unanielewa? Mungu wa dunia hii madhabahu anaitwa nani? Shetani. Mmenielewa? Biblia imeweka wazi yupo Mungu wa dunia hii. Si hapo maandiko? Si ndio? Shetani ana madhabahu kupitia mizimu. Umenielewa?
Amen.
Nataka ujue pande mbili za madhabahu. Kuna kitu utajifunza. Leo wacha niweke msingi. Kupitia wachawi na waganga wana madhabahu zao. Ndio maana mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, kama una kuku wako ana mahali wa kukatiwa shingo, kuna vitu lazima utoe. Haleluya! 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 Kuna madhabahu hizo. Kwa hiyo ya mizimu, ya uchawi, ya uganga, hizo zinasimamiwa na shetani. Zinasimamiwa na nani? Ni za Mungu wa dunia hii. Yesu ambaye alifuatwa kwenye kinara cha hekalu akaambiwa, ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Usifikiri shetani alikuwa juu vitu tunasema. Haleluya. Haleluya. Madhabahu ya pili, mimi nimeamua tu niweke hizo mbili. Ni ya Mungu wa mbinguni au muumba mbingu na nchi, Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo imejengwa kwa kanisa. Imejengwa wapi?
Kanisa.
Kanisa ndio madhabahu Yesu aliweka. Akamwambia mwanaume mmoja anaitwa Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambayo milango ya kuzimu na wajomba zake na vitabu vya shetani havitalishinda. Hiyo aliijenga huyo mwanaume. Kwa hiyo kanisa limebeba madhabahu ya Bwana Yesu. Nataka nifundishe. Kuna mambo. Haleluya. Mwambie Yakobo sikiliza, mwambie mwenzako Yakobo msikilize mtumishi. Alafu utumie sauti nzito leo, Yakobo msikilize mtumishi. Haleluya. Kuangalia kwa huruma, achana naye. Lakini kwenye kanisa twende sasa, tuanze uone huko. Kuna madhabahu iliyo hai na kuna iliyokufa. Ukiangalia madhabahu Yakobo alilala, unapata picha hii ilikuwa hai. Kwa nini? Jamaa anashuka na kupanda, jamaa linakuja linachukua mizigo ya watu, linapeleka, linashusha majivu. Maana hiyo madhabahu ameikalia Bwana Yesu mwenyewe. Kuna zilizo hai ni za Bwana Yesu, ziko kanisani. Kuna zilizokufa mauti ni za Bwana Yesu, ziko kanisani, maana zina na msalaba na zinaingia Wakristo. Sema ebo. Tuendelee. Nataka nifundishe kidogo. Wasiojua nilitakiwa nianze semina Jinja, Uganda, kwenye jiji la Jinja. Lakini nikawaambia naanza huko. Ile kweli naanza huko, wakaniambia sasa na Ebola imetuzuia kidogo, kwa hiyo endelea kwanza huko. Ziko zilizo hai, ziko na zilizofanya nini? Shida ya kwetu, watu wameokoka, hawajui ipi imekufa, hawajui ipi iliyo hai. Tunaenda kama kondoo kuchinjwa, maadamu tumeona kitu kinaendelea. Madhabahu sitaki kusifu. Kama hii isingekuwa hai, tungekuwa tumezikana mpaka tena tunavyotukana, tunavyochukia, utafikiri sisi ndio tulimuua Yesu. Kumbe Yesu alimuua wao, wanatusingizia na hawajui kwamba Yesu anakaa hapa na ni mbabe wa baba, na tunaishi kwa ubabe wa Yesu, na tutaendelea kuishi kwa ubabe wa Yesu, na tutasonga kwa ubabe wa Yesu, na tutainuliwa kwa ubabe wa Yesu, na hakuna wa kutuzuia. Akija jioni, asubuhi Yesu yuko na sisi, akiinuka usiku, kuna kucha, Yesu anatembea na sisi, maana tunatembea na madhabahu iliyo hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye Matendo 17:22 hadi 25. Nataka niguse hiyo tu.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 22 na 23.
Amen.
Paulo akasimama katikati ya Areopago
Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, ninyi watu wa Athene,
akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa
katika mambo yote nimewachunguza, naona ya kuwa
ninyi ni watu wa kutafakari sana
ninyi mnatafakari sana ni dini tu bila Yesu.
mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huku
Kwa sababu hiyo nimepita kwenye mitaa yote hii hapa, nikaona mambo ya ibada zenu, nikaona madhabahu imeandikwa kwa herufi kubwa kwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubiri
Sasa mimi ninahubiri habari za Bwana Yesu ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
habari zake ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Amina ndogo, amina kubwa. Wacha ni dili na za kanisa, zile za Yesu. Ya Yesu nikasema iko imekufa, inasubiri kupelekwa mochwari, lakini watu wamo, na ikifa wanaabudu hapo na wao usiulize, iko iliyo hai. Paulo alipoangalia akapita, akakuta mabishano ni ya dini, hakuna habari ya Yesu. Akaendelea akazunguka makanisa, akakuta mahali pameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Tupo kwa sababu tupo. Tupo liwalo na liwe. Maana ni Paulo anasema kitu gani? Paulo anasema kitu gani? Anasema hao watu madhabahu imekufa. Maana Mungu kujulikana, anajulikana kupitia matendo makuu. Utukufu wake unapoonekana ndipo anajulikana. Mnanielewa wapendwa? Mungu asijifunua kwenye madhabahu yoyote, hata kama mnajifanya wastaarabu kiasi gani, imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akawaambia ni sawa. Na ukitaka kuijua, watu kazi yao ni kubishana. Yule ana upako, yule amepanda, huyu ni Freemason, ni mambo ya dini, ya dini, ya dini, ya dini, ya dini. Na wewe inawezekana uko kwenye kundi hilo. Hamna siku hizi yule, hamna kitu pale, hamna. Sikiliza. Tunataka utuonyeshe Yesu wako, acha kuonyesha madhaifu ya watu kama ni madhaifu. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha pande mbili za madhabahu, naweka msingi. Mwambie mwenzako mtumishi Ben anaweka msingi. Nataka niwaambie watu wa Yerusalemu, mnaona hii kitu imefanyika hapa? Yako mambo mema, liko jambo jema kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Liko jambo jema na litatimia. Kuna watu hawajaelewa. Leo ni Ijumaa, twende mpaka Jumatatu hapo mtaniambia. Na Jumatano nilitangaza. Yako mambo ambayo Yesu anaenda kuyasementi, Yesu anaenda kuyatengeneza, maana watu wamemtumikia na anataka ajidhihirishe. Twende. Hiyo madhabahu kwa Mungu asiyejulikana kwa kifupi imekufa. Tusihangaike. Maana Mungu hajifunui. Amina. Naomba nisome yaliyo haya, lakini niende mbele kidogo kitu fulani. Kila madhabahu naweka msingi inapokea sadaka kama ngazi au kiunganishi kati ya mtoaji na mpokeaji. Kila madhabahu, iwe ya mizimu inapokea sadaka, iwe ya wachawi na waganga inapokea sadaka, iwe ya Yesu inapokea sadaka. Maana yake nini? Mali sadaka yako iliko na moyo wako ndiko uliko, lazima ipitie hapo iende juu. Na ile sadaka inakuwa kiunganishi kati ya mtoaji na mpokeaji. Mpokeaji ni Bwana Yesu, mtoaji ni mimi na wewe. Wacha uone kituko hapo. Kwa hiyo kama madhabahu unaenda kupeleka imekufa, na Biblia imesema usitoe sadaka yako kila upaonapo. Sikiliza kituko upate sasa ujue wapi watu wameshikiliwa na upande wa pili bila kujua. Hesabu 25:1 mpaka 3.
Aliye Mungu mkuu.
Amen.
Hesabu 25:1 na 3. Maneno Yesu yanasema, basi Israeli akakaa Shitimu,
Israeli akashtimu,
kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu,
watu wakaanza zinaa na wanawake wa Moabu.
kwa kuwa Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Kumbe haikuwa zinaa ya damu na nyama. Waliwaalika watu wa Moabu, wakaalika Waisraeli waende kwenye sadaka, zinaa.
sadaka walizowachinjia miungu yao.
Kumbe hizo sadaka zilimekuwa zimechinjiwa miungu.
Watu wakala chakula,
Watu zile sadaka, baada ya sadaka watu wakapiga msosi. Sema kande na pilau.
wakaisujudia hiyo miungu.
Ikawa baada ya kula chakula wameisujudia miungu.
Ikawa Israeli
Ikawa Israeli,
kujiungamanisha na Baal Peori,
kumbe walipotoa sadaka kwenye hiyo madhabahu iliyokufa wamejiunganisha na Baali Peori.
hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Ishia hapo. Kuna Mungu gani anatolewa sadaka alafu hasira inawaka? Wacha nikwambie kitu hawajui, na watu wengi hapa ndio wamebaki hawajajua. Kwa sababu waliona ni madhabahu na kwa sababu walikuwa na mwaliko, hata hawakumuuliza Yesu, wakaenda aidha walialikwa sadakani. Walipoalikwa sadakani, madhabahu imekufa. Naongelea za Kikristo kabisa sasa. Mwambie mwenzako upo umelala. Wakazitoa, walipozitoa wakajiunganisha na huyo Mungu aliyekufa. Watu wamejiunganisha. Unapiga ngoma haiendi. Watu wanasema na hii madhabahu haina upako, unaenda nyingine. Na hii nayo haina upako, unaenda nyingine. Na hii umemaliza viatu unazunguka na madhabahu. Kumbe shida yako wewe hujui ulikojiunganishia mwenyewe. Kwa ajili ya kuzunguka ni kwamba unaweka loko baada ya loko badala ya kutafuta. Umekosea wapi usimame? Hauendi tena kwa roho, unataka ujibiwe rohoni, lakini unaenda mwilini. Haviendi hivyo. Wakao rohoni, hao ndio watoto wa Bwana Yesu. Lazima waende rohoni, wasikilize rohoni. Unaenda mwilini kila mahali, hujajua na umeokoka. Hasa uliposikia kuna shukrani na ng'ombe amechinjwa, pap pap, uko lala usiku. Kila saa 6 ikifika unashtuka. Hakuja kucha kwa ajili ya ile ibada. Na ibada ya Yerusalemu hapa tumefunga vyombo. Saa hiyo Yesu ameshuka, watu watuonane kwa ajili ya upako. Wewe unawaza chakula cha nyama. Nafundisha tu ile kidogo. Walipokula kile chakula, wakawa wamemsujudia huyo Mungu alichinjiwa. Pande mbili za madhabahu. Sifikiri kila sadaka uliotoa uliendaga mbinguni. Zingine ulitoa hizo ni za kwako, ulijiunganishaga. Maana ulienda kutoa nao kuuliza. Na Biblia imesema usitoe kila mahali upaonapo. Kila uliyemwona mtumishi ulikimbizana naye na sadaka, nikiwemo mimi. Tuhakikishane. Tuhakikishane. Na wengine wanakuja wanakudai sadaka na unatoa maana umedaiwa. Nampa maana ni mtumishi wa Mungu. Tulia. Mawe yako chini, supu ndio imepanda. Yesu atusaidie. Tafundisha kitu kidogo maana Yesu kuna mahali atatufungua. Walipotoa wakajiunganisha. Watu wangapi kwa njia ya sadaka kwa hiari yako umejiunganisha? Naomba niame niende hapo hapo sifa nyingine. Kila madhabahu ina agano ya aliyeiweka au isimika. Aidha agano linaweza likawa la damu kama ya madhabahu ya Yesu aliiweka kwa agano la damu. Hii ni damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya wote. Damu ya agano. Hizi Yesu ameziweka kwa ajili ya damu, kwa agano la damu, ndio maana alipigwa msalabani hizi. Mmenielewa? Ndio maana hizi ziko hai, maana alikufa akafufuka. Alikufa mwanaume akafufuka. Ndio tofauti madhabahu unaiona. Iko mtu amepewa, lakini yampasa awe na agano binafsi yeye na Bwana Yesu. Kipengele kingine cha madhabahu. Kwa nini nakuwa na agano binafsi? Ili yakiwa magumu nilale hapa nimwambie kumbuka. Umeelewa? Hata nyie Zaburi ya 50 mstari wa 5 unasemaje? Nikusanyie wacha Mungu wangu, sio mcha Mungu, waliofanya agano na mimi kwa njia ya saa. Unapokuwa kwenye madhabahu uwe na agano na Bwana Yesu, ili yakikufika upate mahali. Unaweza ukampigia mchungaji usimpate hewani, lakini kama una agano ukipiga mbinguni, mbingu inaitika. Bwana Yesu atusaidie. Hata kilichomponya Dorcas ni agano alilokuwa ameweka kwa njia ya sadaka. Alipoitwa Yesu akaja akamfufua. Zijue pande mbili za madhabahu. Nataka nifundishe, Yesu nisaidie nimalizie dakika 5 zilizobaki. Kila madhabahu Ina kiti cha enzi cha mfalme au Mungu anayetumikiwa hapo na amelikalisha jina lake hapo. Hakuna madhabahu iwe ya mizimu ambayo haina kiti cha mfalme. Sisi mfalme wetu anaitwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Na usifikiri ni kila unayoiona, ndio maana nafundisha pande mbili, imebeba hivyo vitu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nikimbize kidogo. Kila madhabahu inazo ibada zinazofanyika hapo, rasmi na zisizo rasmi, hasa Mungu. Kuna madhabahu nyingine ambazo zinafanya ibada usiku kwa usiku, mfano za mizimu, hamuwaoni wala nini, lakini wana ibada zao. Lakini sisi hii hapa tunafanyia hapo ibada. Maana yake nini? Kumtukuza ambaye tunamtumikia hapa. Mmenielewa? Mmenielewa? Ibada kama hii ni kwa ajili ya kumtukuza Jehova. Wafalme wa Kwanza mlango wa 18.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 30 mpaka ule wa 33.
Amen.
Kisha Eliya akawaambia watu wote,
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakamkaribia.
Wakaitengeneza madhabahu ya Bwana
Wakatengeneza madhabahu ya Bwana Yesu.
iliyovunjika.
Ilikuwa imevunjwa heshima na wapagani.
Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo,
Akachukua mawe 12 kwa hesabu za kabila za wana Yakobo,
aliyejiliwa na neno la Bwana
aliyejiliwa na neno la Bwana, na akaambiwa
na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli.
utaitwa Israeli.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Na yeye akaijenga kwa mawe. Ndio.
Akafanya mfereji
Akatengeneza na mfereji.
kama wa vipimo viwili vya mbegu, akaizunguka madhabahu.
Ndio. Akaizunguka hiyo madhabahu.
Kisha akazipanga zile kuni,
Akapanga na kuni.
Akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni.
Akamchinja ule ng'ombe vipande vipande, Akaviweka juu ya kuni.
Akasema, jazeni mapipa 4 maji,
Akasema, jazeni mapipa 4 maji,
mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni.
mwaga hapo na juu ya kuni. 38, 39. Hapo tumalize. Ukimaliza funga Biblia.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka
Moto wa Bwana Yesu ukashuka,
ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa
ukateketeza hiyo sadaka iliyowekwa hapo, na kuni na mawe na mavumbi,
na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
na maji yakalimwa kama vile uzi ukatoa na moto.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana Yesu ndiye Mungu, Bwana Yesu ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pande mbili za madhabahu. Niko kwenye utangulizi, sio rahisi sana watu wakanipata, lakini ndio nimeanza. Biblia inasema, sikiliza hii madhabahu, na hapa ndio wetu wengi tumepo. Baada ya ubishi kutokea, watu wameinuka na Eliya kuanzia asubuhi mpaka jioni, wamemuita baada amekataa kuja, akasema wacha niwaonyeshe vile Yesu anashukaga. Akachukua sadaka kwa sababu ndiye msimamizi, ana uhakika na kitu anafanya. Akaleta kwa madhabahu, akaweka kuni, akaweka na maji ili wasiseme ni petroli. Akawaambia nyewe wenyewe leteni maji. Wakaleta. Biblia inasema Eliya akamwita Mungu wake, moto ukashuka kutoka mbinguni ukalamba ile sadaka. Hiyo madhabahu imekufa au iko hai? Lakini mabali wakamwita, tutasoma kesho. Wakamwita mpaka jioni, akawadhiaka akamwambia huenda Mungu amelala. Anaongea na simu nyingine, ameishiwa salio, au ameanguka bafuni. Akawadhiake. Walipofika jioni wakaanza kutoa unabii, bado unabii haukutimia, wakajikatakata kwa nyembe. Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi, lakini hakuja. Wakafika mahali wakaanza kuachilia unabii. Kumbe upande wa pili wa madhabahu, watu wanapoona wamezidiwa na madhabahu imekufa, wanatolea watu unabii kwa sababu hamna kitu. Na watu wanasema pokea, watu wanaenda kama wakuchinjwa, kumbe ilishakufa siku nyingi. Hakuna Mungu anaonekana. Haleluya, haleluya.
Eliya akaita moto kutoka mbinguni, moto ukashuka. Yakobo akalala kwenye madhabahu iliyo hai. Yesu akashuka hapa. Yesu atashuka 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 hapa. Itajulikana kwamba Yesu lililemewa zaidi na Yesu. Yesu hatanyamaza milele. Hatatembea na kanisa kwa gharama yoyote. Hatasema iliyoko mbele. Hatasema baraka za watoto wake. Na yeye atajulikana. Endelea. Yesu, ninakushukuru. Nimeweka msingi tu. Nimeweka msingi. Yo, wengi walitamani zaidi ya hapo. Lakini yale Roho Mtakatifu umeweka nukta, nami naweka nukta. Nakushukuru kwa mwanzo mzuri, ili kesho Yesu unipe neema niachilie. Baba, ninakubariki kwa kila aliyekanyaga. Nakubariki kwa kila aliyehusika. Neema yako iwafunike. Hata watakapokwenda Yesu, neema yako isiwache. Ulinzi wako uende nao, moto wako uwafunike. Na mimi ninakubariki kutoka mbinguni. Asante kwa ajili ya mwanzo mzuri. Pokea sifa na utukufu. Amen.